Jamani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kundi letu kuna mtumishi, lakini na mimi ni shehe. Sasa anaposema anapasua kichwa, mimi simuelewi natupasuaje. Kwa kifupi, kila mtu amepitia maisha ambayo MC Pilipili amepitia. Kila mtu inaonekana alimsaidia MC Pilipili mpaka alipofika kwa aliyoyafanya. Lakini nakumbuka mimi ndio mtu wa kwanza kumpigia simu MC Pilipili. Alikuwa anahojiwa kwenye kipindi cha Dina Marios. Alikuwa anasema mimi nimetokea Dodoma, nimepata posti ya ualimu. Nikamwambia acha ualimu, mishahara inachelewa. Njoo kwenye comedy, shughuli zipo kila siku. Akaja kwenye comedy, angekuwa hai angesema. Sisi binafsi kama waanzilishi wa comedy ambao tumeikuta kwa kina Bambo, kwa kina Zembwela, tunapenda vijana wafanye comedy wasaidie wazazi wao. Hatutaki mtu aje kwenye comedy awe na roho mbaya. Na ndio maana umeona tunawapa platform wadogo zetu, wanafanya vitu na vinakwenda. Lingine, sitaki kulisemea jeshi la polisi, lakini nimesikiliza ile ripoti. Nilitegemea wakati tunazika leo na watumiwa wako jela. Silingili na heshimu, wanalinda usalama wetu na raia. Lakini kama kuna mtu alimpigia simu akasema uko wapi tumlete MC Pilipili, anzeni na yule. Mbona kuna watu wanakamatwa siku moja tu?